Kuanzia leo, maeneo ya burudani katika kaunti 14 za Bonde la Ufa yatasalia kufungwa kama njia moja ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya Corona.
Mahali ya vileo pia ifungwe mara moja. Na mnajua licensing ya bars is a devolved function. Tumepewa ripoti hapa kwamba counties zimekubaliana kwamba bars ifungwe, na tumekubaliana pia hapa kwamba tunaenda kuenforce hiyo directive kutumia hiyo Liquor Licensing Act, kutumia Public Health Act, na polisi ndio watafanya hiyo kazi ya kufunga hizo mabaa.
Bonde la Ufa lina watu milioni 15 na linapakana na nchi jirani za Afrika Mashariki zilizoripoti visa vya Corona. Wasimamizi wa maeneo ya ibada wametakiwa wapunguze idadi ya wanaofika misikitini na makanisani au yafungwe. Aidha, wakazi wameonywa dhidi ya kukiuka haki za Wakenya wanaorejea nyumbani kutoka ughaibuni.
Kule Nandi, Kericho kuna a lot of hostility kwa wale watu ambao walikuwa wamesafiri nje na wanarudi nyumbani. Watu yetu tu wenyewe, watu wanasema tu hiyo ni corona, and are very hostile, wana harass watu kabisa.
Changamoto kuu ni idadi ya majumba ya kuwatenga watakaoathiriwa na virusi hivyo.
The available bed capacity ni kidogo, kwa sababu katika Rift Valley mzima kwa sasa tuko na karibu 620 peke yake kuserve potential clients milioni 15, kwa sababu hii is just a drop in the ocean. Na tumesema kwamba as we live here we explore other ways kuhakikisha kwamba at least all facilities ziko na mahali ambapo watu wanaweza kuwa isolated.
Hospitali ya rufaa ya Moi huko Eldoret itakuwa na maabara ya kuchunguza sampuli za Corona zitakazotoka maeneo mbali ya Bonde la Ufa. Machifu na kamati za nyumba kumi zitatumika kusaidia kueneza ujumbe wa kujikinga na Corona au kuripoti visa hivyo. Huduma za maji katika maeneo yote ya umma hazitakatizwa. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Kujaribu kwa